Mheshimiwa Kunti Majala, swali kwa Waziri Mkuu kwa kifupi tafadhali.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipatia nafasi ya kumuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu swali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunapoingia kwenye chaguzi, vyama pamoja na wagombea huwa wanakuwa wanawaahidi wananchi ili waweze kuwaamini na kuweza kuwapa nafasi katika nafasi mbalimbali wanazokuwa wanagombea. Mnamo tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka 2015, mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa John Pombe Magufuli akiwa akihutubia katika uwanja wa Barafu manispaa ya Dodoma, alikutana na mabango mbalimbali ya wananchi wa manispaa ya Dodoma wakilalamikia swala la CDA. Na Mheshimiwa mgombea urais Mheshimiwa John Pombe Magufuli aliwaahidi wakazi wa manispaa ya Dodoma endapo atampatia kura za kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jukumu lake la kwanza kwa wakazi wa manispaa ya Dodoma ni kuifuta CDA. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakazi wa manispaa ya Dodoma wanapenda kujua ni lini ahadi hii ya Mheshimiwa Rais itakwenda kutekelezwa. Asante.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kunti, mbunge wa Dodoma, kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli alipokuwa anafanya ziara maeneo mbalimbali amekuwa akitoa ahadi kadhaa, na nataka nirudie kusema tena kwa Watanzania kwamba ahadi ambazo Mheshimiwa Rais ameziahidi tutajitahidi kuzitekeleza kwa kiasi kikubwa, ikiwemo na uboreshaji wa mji wa Dodoma. Lakini pia moja ya ahadi yake ilikuwa ni kwamba katika awamu yake hii kufikia mwaka 2020 atahakikisha serikali inahamishia makao yake makuu Dodoma. Hiyo ikiwa ni moja kati ya mambo ambayo ameahidi na tumeyatekeleza. Lakini mbili, kwa kuwa tayari serikali imehamia Dodoma, lazima sasa tuandae utaratibu wa uboreshaji wa mazingira ya mji wa Dodoma ili utawala wake, uendeshaji wake uweze kuwa rahisi, ikiwemo na kupitia sheria mbalimbali zilizoiunda CDA na kuzifanya mapitio na kuziboresha ili tuweze kuachana na CDA, ili tuwe na mfumo ambao sasa utatoa nafasi kubwa ya kukaribisha watu wa kawaida, wawekezaji, na kuitumia ardhi iliyoko kwenye manispaa kuweza katika kuwekeza au vinginevyo. Kwa sasa nikiri kwamba kwa sheria ya CDA uweze kuleta mwekezaji hapa, kwa sababu ni CDA pekee ndio imepewa ardhi hii na wao ndio waliopewa hati na ardhi makao makuu. Kwa hiyo wao wasingeweza kutoa hati kwa wananchi wanaojenga au wanaowekeza hapa. Ili kuwapa nafasi wananchi kuwa na hati ya umiliki wa ardhi, ni lazima tufute mamlaka CDA ili tuweze kutumia sheria ya ardhi katika kutoa ardhi iliyoko hapa ili kuweza kukaribisha wawekezaji na uboreshaji wa mpango ambao sasa tumeukamilisha kuhamia makao makuu Dodoma. Kwa nataka nikutoe wasiwasi kwamba sasa tunafanya mapitio na Mheshimiwa Rais ameshatoa maagizo, tume imeshaundwa inafanya mapitio ya namna bora ya kuifuta CDA lakini kupitia sheria zilizoiweka CDA. Kwa hiyo ndio hatua ambayo sasa tumeifikia. Katika kipindi kifupi tutakuwa tumeshatoa taarifa. Asante.
Mheshimiwa Kunti Majala, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkiwa bado kwenye huo mchakato wa kwenda kupitia sheria na mambo kadha wa kadha, lakini hata wewe pia unafahamu changamoto kubwa iliyopo baina ya wanakazi wa manispaa ya Dodoma na CDA. Nini tamko lako kwa CDA kuhusiana na bomoa bomoa zinazoendelea bila wananchi hawa kulipwa stahiki zao? La pili, endapo msipokamilisha huo mchakato, mnawaambia nini Watanzania wa manispaa ya Dodoma kwamba ahadi iliyotolewa ilikuwa ni ya uongo na kuwarubuni Watanzania ili mpate kura then mwapotezee? Na kama msipofanya hivyo, mnawaambia Watanzania wasiwachagueni tena kwa sababu mmekuwa na ahadi za uongo zisizotekelezeka? Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Kunti kama ifuatavyo. Kwanza, Nataka nimwambie usiwe na mashaka na utekelezaji wa ilani zetu, na kwamba umeanza kutanguliza majibu ya wananchi, msiwachague tena. Hiyo wala sio lako wewe, subiri sisi tutekeleze ahadi zetu. Lakini nachotaka ni kuhakikishie Mheshimiwa mbunge na wabunge wote wa mkoa wa Dodoma wakiwemo na wananchi wa manispaa, jambo muhimu hapa ni kufanya maboresho ya mji wa Dodoma ambako ni makao makuu ya serikali, na kama ambavyo nimeeleza kwenye maelezo yangu ya msingi kwamba tayari tume imeshaundwa, wanaendelea kuharakisha zoezi hilo la kuhakikisha kwamba tunaondoka kwenye sheria iliyounda manispaa, iliyounda CDA ili kurudi kwenye sheria ili tuweze kuifanya CDA iweze kufanya kazi zile ambazo zitampa mwananchi haki ya kuweza kumiliki ardhi. Liko swali ambalo limesema wale ambao wanabomolewa na CDA. Sasa hili ni lazima sasa tufanye mapitio CDA, utaratibu wanaotumia, wanabomoa kwa ajili ya nini, na je maeneo hayo wanataka wale wanaobomolewa wanatakiwa kupata stahili ya namna gani? Kwa sababu sheria tulionayo inamtaka popote ambako wanataka kupotumia kwa kuondoa mali ambayo mwananchi amewekeza lazima uilipie fidia. Kwa hiyo sheria ipo, kwa hiyo lazima tuone, tufanye mapitio, tuone CDA sasa wanaonyesha operation hiyo wapi na wanalipa au hawalipi, ili sasa tuweze kujua kama hawalipi kuna sababu gani za msingi za kutolipa. Lakini haki ya kulipwa iko pale, na naamini CDA iko ofisini kwangu, kwa nitafanyia mapitio alafu tutakupa taarifa.
Mheshimiwa Abdallah Ulega, swali fupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa kupata fursa hii ya kuuliza swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapo nyuma kidogo serikali ilitoa agizo kwa nia njema kabisa ya kutaka kutunza na kuboresha mazingira yetu. Agizo lenyewe lilitutaka sisi wananchi maeneo mbalimbali katika nchi ya kuhakikisha kwamba mwishoni mwa wiki tunafanya usafi wa mazingira. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo hili ni jema sana, nasi wananchi tulilipokea vizuri sana katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo hili limesababisha kero na usumbufu mkubwa kwa wananchi, hasa kwa kufungwa huduma muhimu wakati wanapokuwa wanazihitaji. Huduma kama vile vituo vya afya, zahanati, hata mahospitalini. Asubuhi ya siku ya Jumamosi wananchi wamekuwa hawapati huduma ipasavyo, na migahawa pia katika maeneo ya miji imekuwa ikifungwa. Je, Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali iko tayari sasa kutoa ama kuboresha agizo hili ili wananchi wale waendelee kupata huduma ipasavyo wakati huu wa asubuhi za mwisho wa wiki?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ulega, mbunge wa Mkuranga, kama ifuatavyo. Serikali imeweka msisitizo wa nchi yetu kuwa safi kwenye maeneo tulimo, kwenye makazi, maeneo ya jumuiya, maeneo ya utoaji huduma, ili kuifanya nchi kuwa safi kama ambavyo sasa tunaona maeneo kadhaa yana usafi unaoridhisha, lakini bado tunataka tuongeze nguvu. Utaratibu ambao tumeutoa ni kwamba tumekubaliana nchi nzima kila Jumamosi moja kila Jumamosi moja ndani ya mwezi mmoja, kadiri mikoa ilivyojipangia au wilaya ilivyojipangia, ni kwamba Watanzania wote lazima tujihusishe kwenye usafi wa maeneo yetu, kwenye makazi yetu, lakini na maeneo ya jumuiya kama vile vituo vya mabasi, hospitali na maeneo mengine. Utaratibu huu unaanza kuona unaendelea, lakini Mheshimiwa mbunge ameomba kujua utaratibu unaotumika na baadhi ya maeneo wa kufunga maeneo muhimu. Na sisi tumesisitiza kwamba viongozi wa maeneo hayo ambao wanatambua kwamba eneo hili ni la utoaji huduma za jamii ambayo ni muhimu, waweke utaratibu mzuri wa namna ya utoaji huduma hiyo, kwa sababu swala usafi ni kuanzia saa 12 na tumesema angalau mpaka saa 4, kwa ni masaa 4 tu. Kama eneo hilo Linaweza kuvumilika kusitisha kwa muda fulani ili kuruhusu kufanya usafi vizuri, lakini kama eneo hilo lina mahitaji makubwa ya utoaji huduma, basi mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa kijiji na wale wa viongozi wa maeneo hayo waweke utaratibu mzuri. Kwa hiyo niseme tu kwamba viongozi wanaosimamia zoezi hili waangalie umuhimu wa utoaji huduma wa maeneo haya ya jumuiya, kama ni lazima yafungwe kwa masaa 4 hayo au vinginevyo, ili kuruhusu kufanya usafi. Kwa mfano maeneo ya hospitali hatuwezi kuyafunga, ili eneo lazima liwe wazi wakati wote, kwa sababu tunazo dharura zinaweza kutokea wakati wowote. Kwa hiyo muhimu zaidi ni kuweka utaratibu wa usafi wake kwanza kabla siku ya Jumamosi, ili Jumamosi ile huduma ziweze kuendelea. Maeneo ya migahawa yenyewe wakati wote yanatakiwa yawe safi, hata bila kuwa Jumamosi lazima yawe safi. Kwa hiyo ni muhimu zaidi wale waendesha migahawa wahakikishe maeneo haya yanafanyiwa usafi mzuri, na siku ile ya Jumamosi kama kiongozi wa eneo hilo anaona kuna umuhimu wa eneo hilo kutofunga ili shughuli ziendelee, basi tujiridhishe kwamba eneo hilo liko safi. Lakini kwa kuwa usafi ule unajumuisha wananchi wote kwa pamoja, wachache kutoka kwenye eneo hilo, watumishi wa eneo hilo waingie kwenye usafi kwa pamoja ili waweze kushiriki kikamilifu. Kwa hiyo muhimu zaidi ni kiongozi wa eneo hilo kuona umuhimu wa eneo hilo na mahitaji yake, aweke utaratibu mzuri kwa ajili ya kufanya kazi bila kuzuia huduma nyingine kuendelea. Asante.
Mheshimiwa Ulega, muda wetu wa maswali kwa Waziri Mkuu umekwisha, kwa hiyo utatuia radhi na swali la nyongeza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, asante sana.